Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikuambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo hautakiwi hata kuwa na pressure navyo wala hautakiwi kujiuliza mara tatu tatu sana kuhusiana na vitu hivyo hapo, basi ni kuhusiana na alichokisema Tanasha Donna Oketch juu ya nyimbo ya Diamond Platnumz na Koffi Olomide. E bwana, kila mtu anajua ni jinsi gani ambavyo kazi za Diamond Platnumz na Koffi Olomide zimekuwa zikifanya ama imekuwa ikifanya, kwa sababu hapa nazungumzia kazi mbili. Kuna ile kazi ya audio ambayo iliweza kuachiwa na ikiweza kufikisha viewer wengi tu, lakini pia bana ikaweza kuachiwa video jana, ambapo mpaka sasa hivi imeweza kuvunja kila aina ya rekodi. So kitu hicho hapo ni kitu kikubwa sana, na Tanasha Donna Oketch ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akiguswa na yale matunda ama mafanikio makubwa ambayo amekuwa akiyapata mume wake wa zamani ama mtu wake wa zamani ambaye ni Diamond Platnumz. So Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mwanamke ambaye hana kinyongo hata kidogo juu ya Diamond Platnumz, na ameonekana ni mwanamke ambaye hanaga roho mbaya. Whatever the case, yeye mwenyewe ashaamua ku move on, basi ataendelea na maisha yake, lakini kama utaendelea kufanya kitu kizuri, basi angeweza kusifia at any situation, kwa sababu tunajua ni jinsi gani kila mmoja amekuwa akipenda sana kile kitu ambacho kimekuwa kikimtokea kila mtu ambaye amekuwa akifanya vitu vizuri. So mtu kama Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akimkubali sana Diamond Platnumz, na hilo hapo lipo wazi. Na Tanasha Donna Oketch ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao ni role model wakubwa sana wa Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz ni mtu ambaye analifahamu hilo, na ndio maana hata siku moja hutaweza kumsikia Tanasha Donna Oketch akaanza kumsnitch ama kumwongelea vibaya Diamond Platnumz, bali always siku zote Tanasha Donna Oketch ameonekana kuwa katika upande wa Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo kimekuwa ni kitu kikubwa sana na ni kitu cha kuzingatiwa sana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. So watu hawa hapa ni watu ambao wanatengeneza bonge moja la lupu fulani ambalo kusema za kweli kila mmoja amekuwa akifurahia sana kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, kwa sababu ni watu ambao kusema za kweli wanaonekana kabisa wakiwa be funny na kila mmoja akienjoy kuwepo kwa mwingine. So kitu hicho hapo kimekuwa kila mmoja amekuwa akikithink, lakini pia kila mmoja kimekuwa kikimpendeza sana uwepo wa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz katika situation moja. So kitu hicho hapo kimekuwa ni kitu maridhawa sana, kimekuwa ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akikitamani kwa muda mrefu kiweze kuhappen kati ya hawa wawili, lakini kiliweza kuchelewa, lakini kila kitu kwa sasa hivi kinaonekana kama vile kinakwenda sawa, na Tanasha Donna Oketch amekuwa akimgea sana credit kubwa kama hivi Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz pia naye amekuwa so mchoyo sana. Tanasha Donna Oketch hanaga chembe ya unafiki, Tanasha Donna Oketch hanaga chembe ya uongo, na ndio maana siku zote akisema kwamba kitu hiki hapa ni kikali, basi ni kweli kitu hicho hapo kingeweza kuwa kikali na kingeweza kuwa tofauti, basi vile vile angeweza kuongea. Sio kitu hicho hapo tunaweza kupata majibu kwamba nyimbo ya Diamond Platnumz ni moja kati ya nyimbo ambazo ni kali sana na ni moja kati ya nyimbo ambazo kusema za ukweli kila mmoja lazima aangalie kwa jicho la pili na aweze kuona tu kwamba Tanasha Donna Oketch hajaweza kuongopa, kwa sababu kama utaweza kuangalia nyimbo ile pale ya Diamond Platnumz na Koffi Olomide utaweza kuona kila kitu ambacho kipo dhahiri na utaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akifanya vitu ambavyo ni konki konki fire, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimekuwa kikimsaidia sana Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz akaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akifanya vitu vikubwa sana katika mziki huu hapa, kwa sababu kila mmoja lazima tu ajue kwamba Diamond Platnumz mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwa na heshima kubwa sana na wakielewa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. Hakuna chochote ambacho wewe unaweza kusema, bali tu ni yale mapenzi makubwa ambayo Tanasha Donna Oketch amekuwa akiwa nayo kwa Diamond Platnumz, na ndio maana ya ule vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya Tanasha Donna Oketch ama ule upendo ambao amekuwa akionyesha kwa Diamond Platnumz, basi imekuwa ikichukuliwa kama vile Tanasha Donna Oketch amekuwa akimpenda sana Diamond Platnumz. Whatever the case bana, mtu yote angeweza kuwa shabiki wa mtu yote, whatever the case, labda wangeweza kuwa na tofauti katika sehemu yoyote, bali Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kumkubali sana Diamond Platnumz na kuonekana kukubali kila kitu ambacho Diamond Platnumz amekuwa akikifanya, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho siku zote kimekuwa kikimponza Tanasha Donna Oketch, na watu wengi wakithink labda anajipendekeza, lakini Tanasha Donna Oketch lazima awe ana feel na ana like good music. That why sometimes amekuwa akisifia kila kitu ambacho amekuwa akikifanya Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa akifanya good sana, na tuliona hata Bahati au mtu kama Masausi amekuwa akisema kwamba wamekuwa wakiangalia watu kama Diamond Platnumz as a icon, kwa sababu wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana ambavyo kusema za kweli watu wengi hawajaweza kuvifanya. Siku zote unaambiwa bwana, aibu ipo, lakini si kwa mtu ambaye ushawahi kudeti naye, na ndio maana Tanasha Donna Oketch bila kujali chochote kile, watu watasema nini wala watu wataongea nini, kwa sababu kuna watu wengine bana wapo kwa sababu ya kuongea tu, na kitu hicho hapo hauwezi kumkataza mtu, kwa sababu binadamu siku zote tunajua kabisa wapo kwa sababu ya kuongea. So mtu yote anaweza kuongea chochote kile ambacho yeye angeweza kujisikia, lakini at the end of the day lazima kila mtu ajue kwamba kila mmoja ana maisha yake, kila mtu ana mambo yake. So kama wewe ungeweza tu kuamua kuongea, basi ungeweza tu kuongea, lakini at the end of the day lazima tu ujue kwamba kila mmoja angehitaji ile kitu ambacho yeye mwenyewe angeweza kukihitaji. So kitu ambacho ni heshima kubwa kwa mtu yoyote ambaye angeweza kukusifia, bali sio kukuongelea kubaya. So Tanasha Donna Oketch yeye hajamuongelea Diamond Platnumz vibaya, bali ni mtu ambaye amekuwa akisifia tu nyimbo yake yeye Diamond Platnumz na Koffi Olomide, ambapo sio kitu kibaya, ni kitu kizuri sana na cha kujivunia sana kwa Diamond Platnumz, lakini pia kwa mashabiki wa Diamond Platnumz. So Tanasha Donna Oketch amekuwa akiongea kila kitu ambacho yeye amekuwa akithinki kabisa kipo positive, na Tanasha Donna Oketch kitu hicho hapo ndio kitu ambacho amekuwa akijaribu, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimpa credit kubwa sana Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch always ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakieleweka sana kwa kila kitu ambacho wamekuwa wakikifanya. So Tanasha Donna Oketch unaweza kumuona ni mtu mmoja ambaye yuko safi sana, lakini pia ni mtu mmoja ambaye yupo makini sana na amekuwa akizingatia kwa kila kitu ambacho mtu fulani ambaye alikuwa naye karibu yake, basi angeweza kusifia kila kitu ambacho kingeweza kuhappen. So Tanasha Donna Oketch ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiguswa sana na nyimbo ile pale ya Diamond Platnumz na Koffi Olomide. So ngoma ile pale inaonekana kuwachanganya sana watu wengi kutokana na ubora, lakini pia na ukubwa wa nyimbo ile pale. So tunaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz ameweza kufika mbali sana na ameweza kufanya vitu vikubwa sana ambavyo watu wengi kusema za ukweli hawajaweza kuvifanya, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kimpa heshima kubwa sana Diamond Platnumz. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na kila kitu ambacho nimeweza kukuambia? So unaweza kusema chochote kile kutokana na kila kitu ambacho nimeweza kukuambia. So unaweza kuandika lugha nzuri tu kwa kutumia lugha nzuri, na kila mmoja ambaye ataweza kuona comment yako basi naye atakuja kureapply chini yako na ataweza kukujibu. So lakini pia usisahau bwana kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako, lakini bwana pia ukilike na kushare pia utakuwa umetisha sana.